Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Romy Jons. Tuko hapa na Romy Jons. Romy Jons bwana, kupitia akaunti yake Instagram bwana, ameweza kuandika hapa ujumbe mrefu kwelikweli kwenda kwa Mama Simba, Mama Simba, Mama D, Mama Chibu D. Hapa ameposti picha mbili za kitambo zote kipindi ndo maisha ameanza kupatikana patikana, lakini pia akaposti hapa na picha ambayo ilikuwa ni ya zamani sana kipindi bado anasoma Diamond Platnumz pamoja na Romy Jons. Ukiangalia hapa kwa makini utagundua Romy Jons ni mtu ambaye kidogo umri wake, yani sura yake haibadiliki kadri umri unavyozidi kuwa mkubwa, lakini kuna wengine ambao sura zao zinabadilika umri ukienda sura yake unakuta inabadilika, unaona bwana. Lakini kwa Romy Jons kidogo sura yake haibadiliki sana. Sasa ameposti hapo hizo picha, anakuja na kusema kwamba ya Allah, umetujalia wazazi walio bora sana. By the way, hapa ameposti hii picha ya zamani hii ya kipindi wako watoto alikuwa ni mama yake Romy Jons pamoja na Diamond, lakini akaja akaposti tena picha ya Diamond akiwa na Mama Dangote. Sasa Romy Jons anasema kwamba ya Allah, umetujalia wazazi walio bora sana, alhamdulillah, utulindie wazazi wetu na wape afya bora, mwisho mwema pamoja na pepo insha Allah. Ni ujumbe mfupi lakini mzito sana. Ujumbe mfupi lakini mzito mzito sana. Mama Dangote akaja akasema insha Allah wanangu nawapenda sana, nadhani wenyewe mnajua jinsi nilivyopambana kuhusu mziki mpaka leo mmekuwa mnatuletea kwamba mpaka leo mmekuwa mnatulea wanangu. Akamtagi pale Romy Jons. So huyu hapa anasema, Mama Dangote anasema nadhani wenyewe mnajua jinsi ambavyo nilivyopambania kuhusu muziki. Romy Jons akaja akasema kwamba alhamdulillah, alhamdulillah. Huyu akaja akasema kwamba du, lakini hapa kitambo hicho mama alikuwa mzee sana, lakini zama za huko kwamba lakini zama za huko binti, hakika mafuta mazuri mwili ni pesa jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba Mwambino ametoa jicho kama chura amebanwa na mlango. Na mwingine pia akaja akasema kwamba najua Mwambino hatopenda kwa wewe kuitumia hii picha. Yakaja akasema Mwambino ni nani kwani jamani? Yakaja akasema kwamba Mwambino kashavuka huko bro, sio shida zake, hata angechorwa na Masudi Kipanya bado halali na ndoo ndani. Naona bwana. So hapa anasema kwamba Diamond Platnumz kashavuka huko kuto kupostiwa mara sijui amekaakaaje, kupostiwa mara sijui amekaakaaje, kwake ni raha tu. Anasema kwamba ameshavuka huko, hawezi hata kuchukia. Lakini wanaolala na ndoo ndani basi ndo wakiona hivyo na mind kweli kweli, kwa sababu kwamba waliosema hamtafika mbali wapo, waliofika kwamba waliosema hamtafika mbali hapo ni kwamba hapo ni wapi? Akaja akasema kwamba ana mpango wa kuwafunga wasanii maskini na wenye midomo matusi ya kejeli. Ameandaa bilioni 1 maskini. Anasema kwamba vijijini we wananyie ndo fikira mgando sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba mapicha picha kama yote. Yakaja akasema mapacha happy birthday Mama Chibu. Yakaja akasema kwamba baba yuko wapi? Yakaja akasema kwamba wakwako tumuone kwanza, tuanzie hapo ili ndipo uweze kuona watu wengine pia. Yakaja akasema Mama Dangote katika 1 na 2 ya sketi ya kitenge cha Kigoma. Anasema kwamba hapo ilikuwa anatoka zake kanisani. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba appreciated, kwa sababu kwamba hilo jicho la Diamond Platnumz nikajua ni NJ. Kwa sababu kwamba niko da nahitaji kijana anayejiweza. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba kaka anaonekana ulikuwa unapendwa sana. Mbona Mondi kakukata jicho hivyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba kumbe ya Force ni kitambo. Akaja akasema sura za Twitter nao mpo thread, okay.
Mwingine pia akaja akasema kwamba amin. Huyu akaja akasema da, kitambo sana mlikuwa mwaweza hata kwamba mlikuwa mwaweza hata kuliko sisi, hata kuliko sasa. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje, happy birthday kwake, inshallah maisha marefu twamtakia. Mwingine pia akaja akasema happy birthday Mama D. Mwingine pia akaja akasema tunawatakia maisha mema, kwa sababu kwamba amin, Allah awape maisha marefu, kwa sababu kwamba dua moja kubwa sana tunaombea ikawe heri. Dua moja makini, dua moja kubwa, watu wanawaombea ikawe heri. Akaja akasema jamaa alikuwa anakuangalia sana kweli yani. Akaja akasema amin ndugu zangu. Akaja akasema baba yuko wapi? Kwa sababu kwamba hapo Romeo ndio ulikuwa unaonekana mjanja kuliko Nasibu. Bwana sijui hapo mlikuwa mnataka kutoka weekend. Anasema kwenda kwenda da like. Akaja akasema kwamba kumbe Air Force One kitambo sana. Mwingine pia akaja akasema amin thumma amin. Slide ya pili, jicho la bwana Tom Kaka ni la hatari. Akaja akasema oya, kumbe Air Force One toka kitambo. Mwingine pia akaja akasema kwamba happy birthday Mama Chibu D. Mwingine pia akaja akasema caption na picha ziendane. Mama yupo kichwa wazi na unamwombea dua, hujui kuwa unaomba unamwombea mama yako sawa akiwa na uchi. Jamani. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Na mwingine pia akaja akasema pia kwamba amin ndugu zangu, naombeni na mimi mnifollow jamani. Pia akaja akasema Mungu ni mwema sana, kwa sababu kwamba Diamond Platnumz anaonyesha alikuwa hapewi mapenzi ya kweli walai. Eti Diamond Platnumz anaonyesha alikuwa hapewi mapenzi ya kweli. Haya bwana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.